Apambane naye yule mtoto aendelee, kwa sababu nahisi atakuwa sasa hivi kama sijui yuko form 3, maana naona sijajua kama yuko form 3, sijui atakuwa form 1, shashako yuko sekondari. Yaani ahakikishe tu anamsaidia yule mtoto, kwa sababu mjomba wake naye ana familia yake na biashara zake mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, ila ahangaike tu kumsaidia mtoto akue tu naye ajiangalie.
Pole sana.
Asante.
Namna Dida alivyokuwa kuwa mpaka hapa alipofika leo hii hatunaye tena. Kitu gani ambacho ulikuwa unakiona hasa kipindi bado yuko binti?
Dida alikuwa ni mcheshi machachari sana. Alikuwa mcheshi sana, mtoto machachari. Yaani asomjua Dida sio ni nani. Yaani alikuwa na marafiki wengi. Yaani alikuwa machachari, msemaji tu, akipita utasikia shikamoo mama. Anapita shikamoo mama, anapita. Yaani hakuachi kukwambia hata ukiwa wapi.
Okay. Pole sana.
Asante.
Sana. Namna alivyokuwa anaendesha kipindi chake cha Mashamshamu, lakini pia shughuli za hapa na pale, mambo ya utangazaji, kitu gani ambacho ulikuwa unajivunia hasa kwake?
Sisi tunajua sana watu wa Tanga tunapenda sana taarabu. Kwa wakati ukifika taarabu, tunasuzika tu mtu.
Unaweza kuzungumza na watazamaji kwa labda kitu gani ambacho kilipelekea kifo chake?
Yaani kwa kweli juzi hapo jirani yake kulikuwa kuna 40 ya mtoto, tukawa tumeenda hapo. Mimi nikaa kama MC. Sasa baadaye mama mmoja akasema hivi, usifungulie sana redio, kuna mgonjwa. Mimi nikaa sijaelewa. Na hapa ndio ni hapo hapo pembeni, mlango huu na mlango huu. Nikaa sijaelewa mgonjwa nani. Basi mimi nikaendesha kile kipindi. Baadaye kuna mtu akaniambia Dida anaumwa. Nikamwambia anaumwa? Mbona kakake mimi hajaniambia? Basi itabidi nimuulize Hussein, mtoto anaumwa nini? Sasa si unajua tena, ukajua kuna kuumwa tu, unajua ule ugonjwa mtu ni wa kupita, kwa hiyo usiuwaze sana. Basi mimi nikaenda nyumbani na mimi mambo mengi na mambo mengi mambo mengi. Jana usiku, yani jana usiku napigiwa simu kutoka Tanga. Naambiwa hivi, mbona kama tunaona kwenye mtandao Dida amefariki? Nikamwambia mimi hizo habari sitaki. Mimi hizo taarifa sitaki kuzisikia. Baada ya kuzikataa zile taarifa, yani sitaki kusikia yale matukio, yani kama nikajisusa, hata simu yangu sikuigusa nikaangalia. Baadaye nikasema kwa nini niandikie mate, ngoja nimpigie kaka yake. Nikampigia babake Hussein. Niambie mwanangu, shangazi shikamoo, marhaba, hujambo wewe? Niko salama hapo nyumbani? Anti tuko salama. Hapana, hebu niambie, mbona nasikia mdogo wako anaumwa? Ndio shangazi, mdogo wangu anaumwa, yuko poa? Mungu anamsaidia. Kweli? Mimi nikakata simu, nikaa na amani kidogo. Baadaye nimechukua simu naona miss call zimepigwa nyingi. Kuna watu wananipigia simu sana, mimi nikachukua ile miss call. Nikacheki. Ndio nikaishika sasa ile simu kwa sababu sikutaka kuishika ile simu. Ili nikipata zile wasiwasi nisingelala. Nikahitaji kwamba nisishike simu, nipate usingizi nilale, alafu asubuhi ndio naweza kuangalia simu. Nikachukua simu nikamwambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Mwanao uko amefariki. Nani tena? Dida. Nikamwambia hapana. Mimi nimetoka kuongea na Hussein sasa hivi, hapana. Hapana bwana, msiniambie maneno. Nimeongea, akaniambia hapana, kama wewe umeongea na Hussein labda amekuficha. Lakini sisi tunavyokuambia tuna uhakika na tuko hapa nyumbani. Mko wapi? Tuko hapa nyumbani kwao. Kwa mbali kwangu sio mbali, pale mbele. Nikatoka njia nzima nalia hapa, nakutana na Hussein mlangoni, kaka yake. Nikamwambia mbona unanidanganya mwanangu? Kwani unanidanganya? Kwani unanidanganya hivyo babangu? Si ungeniambia tu ukweli. Akaniambia ndio hivyo hivyo auntie. Mimi sikutaka kukwambia kwa sababu ningekushtua. Nikamwambia usingeniambia hivyo, ungeniambia tu. Basi mimi nikasikitika kivile. Nikaja hapa nikashindwa hata kufanyaje, kufanya chochote yani. Yaani mpaka sasa hivi hatujaamini. Kuhusu swala la mtoto mimi sijaamini kwa kweli.
Ulivyoona taarifa za kifo chake kwenye mtandao ukapiga simu hapa nyumbani,
Sikuangalia mimi sikuangalia simu yangu, ila nimepigiwa simu kwenye watu wananipigia simu kunipa uhakika, kwa sababu unajua mimi ni watu wake wa karibu. Na mimi ile simu yangu sikushika kufungua. Sikutaka yani hizo kufungua ili kupata zile habari, najifanya kama napotezea. Baadaye nikasema ngoja nimpigie simu kaka yake, nikapiga simu kwa kaka yake ni ambaye ni Hussein.
ambaye ni Hussein.
Namuuliza babangu mko poa? Eh, tuko poa. Kwa kweli babake, eh. Nasikia mdogo wako anaumwa. Ananiambia ndio mama, auntie anaumwa lakini Mungu anamsaidia. Nikamwambia haina shida mwanangu, nitazidi kumwombea. Mimi nikachukua sasa ile simu yangu ndo nafungua. Nikasema hapana, nakutana na watu ndo wananipigia simu live. Basi ikabidi nitoke mpaka hapa, nikaja mpaka hapa nyumbani. Ni mwendo wa hatua kama 30 kutoka hapa nyumbani kwangu. Nikaja nikafika hapa, ndio tunakuja kufanya taharuki, watu wote kila mtu anafanya taharuki zake. Hatukuelewa chochote. Nilichokuja hapa nikamwambia Hussein mtoto yuko wapi? Ambaye ni mtoto wa Dida. Akaniambia yuko shule. Tunamleta. Baada kama dakika 15 20 sasa hivi yule mtoto namuona anaingia. Yule mtoto alipoingia akakutana na mtoto wa Hussein wa mjomba wake.
Yule mtoto wa kakake akashindwa kuvumilia, wa mjomba wake, akaanza kumkumbatia na kulia kulia na kulia na kulia. Yule amebaki na taharuki, haelewi chochote, na maana hawajamwambia kumtoa shule kumleta hapa.
Na yule mtoto wa Dida sasa.
Hajaelewa chochote. Mimi bahati nzuri Hussein anatoka, nikamwambia Hussein, Hussein njoo njoo njoo, mchukue huyo mtoto. Ina maana atoke naye pale uani, aende naye nje akapate kumweleza vizuri, yani amweke vizuri kisaikolojia. Baadaye yule mtoto wa Dida anamshangaa yule mtoto, akamwambia nini tatizo wewe? Nini? Kuna nini? Kwani kuna nini? Hebu niambie, nini tatizo? Kwani kuna nini tatizo? Yaani alikuwa amekaa chini, baadaye akanyanyuka chini anafanya kama kutaka. Nikamwambia nini tatizo? Tatizo gani? Nini tatizo? Nikamwambia jamani, huyu kashachanganyikiwa, hebu mchukueni, mtoeni nje, mtafute mtu akakae mbali naye. Akamtoa yule mjomba wake, akatoka naye akamweka kwenye gari, akamchukua mtu mwingine, wakakaa naye kwenye gari, wakaja naye mpaka hapo chini ya mwembe hapo. Wakaanza kumwambia unajua mamako alikuwa anauma, asema ah, mama yeye tu hivyo hivyo, na sijui akamhoji nini akamhoji nini, yani kumwenda kumpeleka taratibu mpaka kuja kumwambia kifo chake. Alilia sana hapo, watu wakambembeleza wakambembeleza kiasi walichoweza kumbembeleza yule mtoto mpaka akakaa sawa. Basi lakini ugonjwa kuusikia mimi kama ni wa muda mrefu mpaka kumuondoa mtu sijausikia. Nimeusikia Jumapili ambapo tulikuwa kwenye shughuli hapo karibu na nyumbani. Na maana nisingeusikia Jumapili, ningekuwa tuko kwenye shughuli, ningejua kushtuliwa na kifo kwa jana usiku. Nikauliza Hussein, akaambia na vidonda vya tumbo. Basi hata mimi tunaogopa sasa vidonda vya tumbo kama mpaka vinatuondoa, sijui hata tufanye nini. Ndio hicho tu nilichokijua mimi.
Pole sana shangazi.
Asante sana.
Sawa sawa. Baada ya wewe sasa kufika hapa nyumbani hiyo jana usiku, kitu gani kikubwa ambacho kiliendelea sasa?
Yaani tulipofika hapa hakuna mtu aliweza kumuuliza mwenzie swali. Kila mtu alipata na taharuki, wanalia ndugu na jamaa wanaotoka huko, wanalia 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 wanalia, wanapokezana watu wanakaa pale, alozimia anaamka, anayepepewa na hivyo, mwenye kupandisha pressure, mwenye kupandisha, kila mtu alichokuwa analia analia. Yaani hakuna mtu aliyeweza kupata swala la kumuuliza mwenzie kitu chochote. Kaka mtu ndio huyo tena, ukimuuliza anaingia huko yani kama kachanganyikiwa. Unajua shughuli ni mama, na sasa mama hayupo, baba hawana, ni kaka ndo huyo na mdogo tu, labda na ndugu na majamaa. Ndugu wengine ndo kama hivyo wako Iringa, wengine wako yani ni taharuki tu ilitukuta. Kusema lake hatukuweza kufanya chochote tulichoweza. Aliozinduka mwingine anaenda kusema ngoja tukaangaliza hata turubai na viti, ndo wakazinduka watu wa pembeni, ndo wakazinduka. Yani kwa kweli hakuna mtu aliotarajia hichi kitu kabisa
Ni majonzi kwa kweli shangazi.
sana.
Sasa kwa mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Kwa mara ya mwisho nilikutana naye kama miezi mitatu iliyopita, nilikutana naye hapa roundabout. Anatoka zake hivi amekuja kusalimia wifi yake, nikakutana naye akasimamisha gari, shangazi za siku mzuri, mzima wa afya, mnaendeleaje? Hatujambo. Nikamuuliza vipi jamani, mjukuu wangu wa jambo? Akaniambia ah, jambo. Nikamwambia sasa hivi naona mnalingana. Tunavaliana nguo sasa hivi kashakuwa mkubwa basi. Haya shangazi, kwa heri, kwa heri. Akanipa kiteni changu nikapita hivi. Sikumuuliza tena kitu. Hatukuongea tena kusema kwa mawasiliano mara kwa mara tena hamna.
Labda alikuwa ni mzaliwa wangapi kwa mama yake?
Wa pili. Alizaliwa ni mzaliwa wa pili. Wanaume wako wawili, mwanamke alikuwa ni yeye peke yake.
Mwanamke alikuwa peke yake.
Mwanamke alikuwa peke yake. Wako watatu tu.
Sawa sawa. Okay. Mtazamaji, ni kwamba hayo uliosikia ndio kama hivyo yameshaongelewa na tayari kabisa Dida hatuko naye tena. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuandika comment hapo chini namna unavyomfahamu Dida, lakini pia yale mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia ya habari. Labda una lipi la kumwambia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa bosi wake?
Kwa kweli cha kumwambia ni amsaidie tu mjomba wake yule mtoto, kwa sababu ameshamsomesha sana shule za international. Apambane naye yule mtoto aendelee, kwa sababu nahisi atakuwa sasa hivi kama sijui yuko form 3, maana naona sijajua kama yuko form 3 sijui atakuwa form, maana ashako yuko sekondari. Yaani ahakikishe tu anamsaidia yule mtoto, kwa sababu mjomba wake naye ana familia yake na biashara zake mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, ila ahangaike tu kumsaidia mtoto akue tu naye ajiangalie, ajitegemee, kwa sababu familia ishakuwa ndogo tayari. Kwa sababu Dida na kakake ndo walikuwa kitu kimoja, wanashauriana, wanaelewana na wadogo zake. Yani kwa kweli walikuwa na upendo, wanapendana. Sasa ukipenda utapendwa, lakini kipato kikishakuwa kimepungua itakuwa ni vigumu yule mtoto kuendelea na shule sana.
Asante sana shangazi, pia pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Asante.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.